Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati tunapokutana kwenye ibada kama hizi, hakikisha unakuja isiyo kikawaida, kwa unakuja kwa imani. Siku yote ukiingia kanisani kidesturi, hakuna kitu utapokea. Na Mungu si Mungu wa watu, ni Mungu wa mtu. Kwa hivyo Mungu huwa akikaa mahali kama hapa, si kila mtu atatembelea, kwa sababu yeye huangalie na moyo. Moyo wako ukoje? Umejiconcentrate vipi na Mungu wako? Sema amina. Yaani moyo wako umewekaje kwa Mungu? Lakini ukiwa umekuja kwa imani kwamba nimeingia kwenye semina na kuna kitu cha Mungu nitakipokea, na ukawa unakitazamia, kamwe Mungu hawezi kukupita. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la nguvu ya baraka, power of blessing. Kumbuka tulisema kupata baraka si kuwa na magari na nyumba na nini, lakini baraka ni nguvu ambayo inakaa ndani ya mtu ambaye amempata Kristo. Sema amina. Baraka ambazo zilipotelezewa pale kwenye bustani ya Eden. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza sura 28 ndio utagundua kwamba Mungu hakuwahi kutamka laana kwa mwanadamu. Alisema kwamba akawabarikia baada ya kumuumba mwanamke na mwanaume akawabarikia. Kwa hivyo baraka ndio zitatangulia kwanza. Laana ilikuja kwa sababu ya kukiuka maagizo ambayo mwanadamu alipewa na Mungu. Sema amina. Kwa hiyo baraka zinatokana na nini? Na utiifu. Hebu sema utiifu. Jana tulienda kwenye kipengele cha kwanza ambacho kinasema nguvu ya baraka inakupeleka kwenye mafanikio. Kama kuna andiko sikulisoma, unaweza ukaandika kitabu cha Zaburi 112 1 mpaka 3, na pia unaweza andika Yohana 14 21 mpaka 29 kama sijakosea. 20. Bwana Yesu asifiwe. Hii si ya kusoma, hii nimekwambia tu kumalizia hilo somo. Nikwambia kwamba ina baraka ya nguvu ya baraka huwa inakupeleka kwenye mafanikio. Alafu kuna kitabu ambacho nilikuwa nimeandika siku kisoma ambacho kinasema mtu ambaye anamcha Mungu nyumbani kwake kuna utajiri na mali. Sema amina. Usitoke huku duniani hujawa na mali bwana. Mwambie jirani yako usitoke bila kuwa na mali. Si unajua Biblia inasema mtu anayemtii Mungu atarithi mema ya nchi. Sasa utatokaje huna hata plot? Si mbingu zitakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kwa nguvu zote. Na kama kuna roho nataka upigane nayo kwenye maisha yako ni umaskini. Umaskini unakukosesha raha. Inakufanya usiweze kuongea mbele za watu. Unakuwa mnyonge fulani. Na utajiri hauanzi kwa vitu. Utajiri unaanza kwa roho yako. Kwamba unajiamini mimi ni tajiri. Sema amina. Yaani hata kama una kitu usitembeje ukiwa mnyonge. Yesu ni utajiri tosha. Zingine zinakuja kwa jina la Yesu. Sema amina. Na hicho kitabu cha Yohana ile 21, 14 21 ni kile kinasema mtu ambaye anampenda Mungu ni yule ambaye anatii amri zake na kuzishika. Anasema yeye na baba yake watakuja kufanya makao kwa huyo mtu. Sasa nguvu ya ile iliyoko ndani yako ni Mungu mwenyewe akiwa ndani yako. Huwezi kuwa na Mungu kapata shida. Sema amina. Wasiokuwa na Mungu hawazuiliwi kuwa na mali, watakuwa nazo. Hawazuiliwi kuwa na mijengo, watakuwa nazo. Lakini kwenye maisha kuna kitu hawana. Hawana amani. Sema amina. Lakini Mungu akikupa nguvu ya baraka, inakupa amani kila eneo. Kiingia kwa nyumba yako amani ipo. Kiingia kwa kazi yako amani ipo. Kwenye afya yako amani ipo. Hautakuwa mteja kwenye mahospitali. Mimi nilikataa kwa jina tangu nilipopona ukimwi nilisema no. Sio kwamba sijajaribiwa na magonjwa, yamekujaga. Lakini naangalia hivi naambia mmekosea njia, hapa si kwenu. Kumbuka jana nilikwambia kuna tofauti ya kutestiwa na kupanishiwa. Kuna kitu inaweza kuja, Mungu anaweza ruhusu magonjwa akaja kwako. Lakini hayo magonjwa sio sehemu yako, yamekuja kukujaribu. Kama mimi nilivyokaa bila watoto, si ni jaribu lilikuwepo. Mungu alikuwa anataka kuangalia, aliniponya ukimwi na sasa nitamwamini. Nitaacha mke wangu niende kwa mpango wa kando. Imagine nakumbuka siku ile mke wangu alijifungua mtoto wa kwanza. Kitu kingine kananifuata kwenye ofisi. Kaniambia, "Pastor, najua nilikupenda." Nikakiuliza, na ni kirembo, shetani aletaki mjinga, analeta mtu kenyewe kanashtua. Basi asubuhi ukijaribiwa utajaribiwa na watu wa Mathare. Wanakujaga watu. Ndio maana lazima utengeneze mazingira kulinda maisha yako. Sema amina.
Nikamuuliza, yaani nimekaa miaka yote sijapata mtoto, saa hii nimepata, alafu nataka nifanye upuuzi? Piga magoti nikuombee. Akasema mimi sitaki kuombewa. Shh. Akasema shetani ushindwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kwa namba 2. Nguvu ya baraka inakupa ulinzi. Yaani lazima imake sure imekulinda. Kwa sababu Mungu anapokubariki hawezi ruhusu adui apate nafasi kwenye maisha yako. Sema amina. Yaani nguvu ya baraka ikiwa ndani yako inakupa vitu vingi. Ngoja tutajifunza. Nimesema ninaomba tu Mungu anisaidie leo niongee hata vipengele viwili. Kesho tubakishe yako kamoja. Alafu Sunday tutakuwa na somo lingine lizuri litakalo kuinua zaidi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapofundisha wewe si lazima hata tukukelee mikono, mikono utakukelea kesho. Lakini wewe ukinapoamini kuna vitu vinafanyaje? Vinaondoka. Kumbuka unavyoniona hapa, mimi nimeishi kwa maisha ya imani. Mimi utaona nikiombewa ndo nianguke niseme baraka imeniingia. Ninajiamini na Mungu kwamba nimepokea na imekuwa ya kwangu. Sema amina. Haleluya. Kwa hivyo nguvu ya ulinzi ina nani, nguvu ya baraka inakupa ulinzi. Baada ya kufanikiwa kwenye mafanikio yako, lazima Mungu akupe ulinzi. Umewahi kujua kwa nini Biblia inasema kwamba baraka za Mungu tajirisha naye achanganye huzuni nazo? Maana yake hawezi kuruhusu vitu ambavyo vitakufanya ukose amani na kile ambacho amekupa. Sema amina. Mungu akichukua mke akupe, utaishi naye milele. Sema amina. Akichukua mume akupe, utaishi naye maisha yako yote. Hata kama kutatokea changamoto, utazishinda. Kwa sababu ni Mungu alikupa. Na Mungu ni mkamilifu, hawezi kukupa kitu ambacho si kikamilifu. Sema amina. Akikupa gari lazima utaenjoy. Hawezi kukupa gari ati uchumi umekuwa, petroli imekuwa inauzwa 2000 lita moja ushindwe kununua. Wakipanda na Mungu anakupandisha. Yaani hiyo ndio desturi ya nguvu ya baraka iliyo ndani ya mtu. Baraka haiangalii uchumi umepanda umeshuka. Hauangalii dunia inasemaje. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Psalms 46 from verse 1 inasema kwamba sisi msaada wetu unatoka kwa Mungu, hatutaogopa habari mbaya. Sema amina. Nasema hata kama bahari itatikisika, hata kama nchi itatetemeshwa, kuwe na misukosuko, sisi hatutaogopa habari mbaya. Ndio maana habari zetu hatuzipokei kwa TV, hatupokei kwa radio. Habari zetu tunazipata kwa Mungu. Ukisikia wakisema kuna ugonjwa umezuka, angalia Mungu anasemaje kuhusu wewe. Sema amina. Ukisikia kuna vita, angalia Mungu anasemaje kuhusu wewe. Maana hii ndiyo dira ya maisha. Ili neno ukilisoma kama kawaida linabaki kuwa ni maandiko tu, hayana kitu kwako. Lakini ukilisoma kwa imani linajenga kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho hata mchawi akikuangalia huwa anakuogopa. Unachotakiwa tu ni imani. Nimekwambia unaweza kuwa mtu wa maombi mingi, unaweza kuwa mtu wa mkubwa, unaweza kuwa mhudhuriaji mzuri kwenye makanisa, lakini without faith hauna chochote. Imani Mungu hataki iwe na kubwa sana, just to ka small. Ukiwa nako hako katakufikisha mbali. Sema amina. Utamuona Mungu na macho yako. I tell you. Mimi mpaka bibi yangu huwa ananiogopa. Akisikia nimemwambia mtu kitu anaanza kumwambia chunga mchungaji alikwambia kitu. Maana mimi nikisema kitu kuna vitu nilikuwa namwambiaga wakati mwingine mpaka nasema si unyamaze kwanza, saa nyingine unaniaibishaga. Nikamwambia Mungu asingelisema dunia iwepo, isingekuwa. Alisema ikawa. That's why unaiona. Kwa hivyo mtoto wa nyoka, wa ng'ombe na wa Mungu, ha? Sio wa Mungu, acha kupiga kona. Sasa wanapiga kona. Mtoto wa ng'ombe ni nani? Wa nyoka na wa Mungu ni Mungu. Ukisema ni wa Mungu kuna mali unajaribu kukwepa. Unaona vile imani yako inaenda chini. Yesu mwenyewe alisema wale waliojiliwa na neno la Mungu, Mungu aliwaita miungu, na maandiko hayawezi kutanguka. That's why Biblia inasema umeitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Uzao wako ni wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni nani? Yesu alikuwa ni nani? Ni Mungu. Na wewe ni nani? Ni Mungu. Wow, hujui. Ndio maana mchawi akikutisha unabaki ukiomba usiku mpaka asubuhi. Kumbe unatakiwa tu utamke. Sema amina. Usiombe Mungu juu umetishiwa. Usiombe Mungu juu una shida. Omba Mungu kutengeneza mahusiano.
Ili wakati wa shida hauhitaji kumwomba Mungu, unahitaji kusolve shida zako mwenyewe. Si unakumbuka Musa alikaa na Mungu siku ngapi huko kwenye mlima? Wana Waisraeli walipokuja mbele yake wanapiga kelele, "Musa, tumeisha. Angalia nyuma kuna maadui, huku kuna mahali, hakuna mahali pa kutokea. Ukiangalia mbele kuna bahari." Musa anawatia moyo, msiogope, maadui ambao mnaona mbele yenu hamtawaona tena milele. Lakini Musa anatoka tena anataka kulilia Mungu, "Gai gai wako Mungu nisaidie Yesu." Mungu anamwambia acha ujinga, unanililia nini? Hizi si time za maombi. Umebeba nini kwa mkono yako? Maanake Musa alikuwa amejirecharge, yuko full, lakini hajielewi. Ndio maana nikasema shetani anaweza akakutumia vibaya, si kwa sababu umetenda dhambi, si kwa sababu hautii Mungu, kukosa ufahamu. Sema amina. Musa akamwambia Mungu, Mungu akamwambia Musa, wacha kunililia Musa, hii si saa ya maombi, hii si time ya kunena kwa lugha. Una nini mkononi? Wakati ule imani, mamlaka ya Musa ilikuwa kwenye mkono, lakini nyakati hii imani yetu iko ndani ya moyo wetu. Yesu anaishi ndani yetu. Si useme amen? Ndio maana vitu vingine hauhitaji kupiga kelele. Ndio maana nikakwambia nguvu ya baraka ikiwa ndani yako, utatamka vitu vitafanyika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unapanga ratiba yako, unasema maisha yangu nataka yawe A, B, C, D, na unaamini. Sio unasema na unakuwa na mashaka, unasema na unaamini itafanyika. Shetani apende. Sema amina. Hebu sema maisha yangu hayatakuwa ya kawaida kuanzia leo kwa jina. Sema amina. Kwa hivyo tunalindwa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa 7, nataka tusome. Nguvu ya baraka ikisha kufanikisha, namba 2 inakulinda ili ufurahie. Sio usomeshe mtoto amefika university anakufa, yaani ndio amepata sasa, amepata dokumenti za kuingia kwenye ofisi, anapata accident. Mungu hayuko hapo. Mungu anataka ufurahie, anasema utaona watoto wa watoto wako. Sema watoto wangu hawatakufa. Hata kama kwenu wanakufaga, wewe ni kizazi kingine, umenunuliwa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Just believe, only believe, amini tu. Sema amina.
Amina.
Imani ni zaidi ya uchawi. Nikwambia hata wale ambao wanafanya uchawi na uganga ni imani wanatumia, na sisi ni zaidi yao.
Amen.
Maana Mungu ndiye aliumba hata wachawi, hata ndiye aliumba shetani, ndiye aliumba kila kitu. Kwa hivi vyote viko chini ya baba yetu. That's why I proud because of God. Sema amina. Ninaringa kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Hallelujah. Sitembeaje kinyonge hata kama hauna, unayo. Soma mtu wa Mungu. Inasema hivi. Soma tu.
Deuteronomy chapter 28 verse 7.
Aha. Aha.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Eh. Aha. Aha.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Aha. Imesema utakemea, wenyewe watakimbia. Sema amina. Hivi umewahi kujua kuna wakati unaweza ukashangaa mtu amekuja kwa nyumba yako na kuambia naomba unisamehe, na hujui alikosea nini? Maana amekujaribu ameshindwa. Mwisho wa siku utasikia anakuambia nipeleke kanisani mahali unaenda. Maana amejua wewe ni mtu ambaye ni tofauti.
Amen.
Na ukisikia umekuita wachawi au kuiti kibahati mbaya, wameingia kwenye network zao, wakakuta wewe haupo.
Ndio.
Wakakuta wewe ni mwingine, ni wrong number.
Yes.
Tembeaga ukiwa wrong number kwa shetani.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Baraka hizi Mungu aliambia Waisraeli, akawaambia mtabarikiwa mwingiapo, mtokapo, mijini, mashambani, mtabarikiwa mpaka uzao wa tumbo lako. Mwisho anawaambia hata adui yako watakuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba. Unajua siku hizi tuna matatizo sana wa Kristo. Tumeokoka, tuna Kristo Yesu, lakini tunahubiriwa vitu vya kututia hofu. Mtu anakuambia kwako kuna mende si wa kawaida, siwacha ikae. Kwako kuna panya isiyokuwa ya kawaida, kuna nyao. Wewe ukiingia makanisani utasikia hizo ushuhuda. Kuna paka alikuwa anapitaga hapa si wa kawaida, tangu nimenunua mafuta simsikiagi tena. Na ukimuuliza mtu ameokoka na miaka 5 kwenye wokovu, huyu mtu bado hajielewi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo aliyeokoka hapasi kuwa muoga. You know why? Kwa sababu uko na nguvu ndani yako, nguvu ambayo inakufanikisha, nguvu ambayo inakulinda, kwa sababu nguvu ni kubarikiwa.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Kitabu kile cha Timotheo wa pili, kama sijakosea, chapter 1 verse 7 inasemaje, mtu wa Mungu? Hebu fungua hapo tuone. Kama si wa pili ni wa kwanza, lakini nadhani ni wa pili. Asante, ndio hiyo. Inasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu. Sema ya nguvu.
Ya nguvu.
Hiyo ndio nguvu nazungumzia. Sema ya nguvu.
Ya nguvu.
Roho ya nini? Kwa hivyo nguvu ni roho, ni spirit. Lazima uwe nayo. Sema amina.
Amen.
Anasema na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Leo makanisa mengi, na siogopi kusema, wanahubiri uoga. Ndio Yesu hakutuambia tufanye watu kuwa members. Alituambia tufanye watu kuwa wanafunzi. Mwanafunzi akiwa darasani ana lengo la kitu anachokisomea. Akishahitimu atakifanya hicho kitu. Lakini members anaweza kuwa leo kanisani na kahama akaenda ingine, maana ni members. Lakini mwanafunzi hatoki, maana somo hajamaliza. Lazima qualify. That's why hata wanafunzi wa Yohana hakuogopa kuwatuma kwa Yesu. Kwa sababu walijua kama ingekuwa ni sasa hivi, Pasale kule hapa nafanya miujiza mikubwa na kuna mtu mwingine jirani yangu ataogopa kuwatuma kwangu hata kama kuna kitu anahitaji kwangu. Akiogopa wakifika wakikuta ile miujiza watabaki. Yohana alikuwa afanye miujiza, lakini walituma wanafunzi wake waende wamuulize Yesu kama ni yeye yule ama kuna mwingine. Yesu akamwambia amwambie ni yeye, aliwaambia wakamwambie ameona vipofu akifunguliwa, viwete akitembea, wafu wanafufuliwa. Waende wamwambie hivyo. Wale wanafunzi walikuwa wamekomaa, sema wamekomaa. That's why ukiingia kwenye Biblia utasikia kila mahali wanafunzi wa Paulo, wanafunzi wa Petro, wanafunzi wa Luka, wanafunzi wa fulani. Yaani utasikia members. Siseme amen.
Amen.
Members ni mtu ambaye amejiandikisha mahali kama chama. Anaweza akawa na anaweza asiwe, maana hana lengo. Lakini mtu ambaye ni mwanafunzi ana lengo la kitu anachokisomea. Sema amina. Na Mungu anataka usome yeye mpaka ukae kama yeye. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umwakilishe kama Mungu. That's why niliwaambia Mungu afanyaji kazi tena. Alirelax. Aliumba mtu wa mwisho na akaacha kufanya kazi. Akakabidhi mamlaka. Alipomwambia Adam, nimekubariki, aliendelea kusema uende ukatawale. Hapo tutafika. Sema amina. Akampa nguvu na uwezo. Uwezo ambao unaweza kaa ndani yako, unaweza kawa si wa kawaida na hujui. Siku moja mke wangu alienda mahali wakati bado ndio tumeanzia, akaenda kaomba kuombea mtu mahali huko Mathare. Walikuwa naomba. Sasa kale kama mtu akaanguka chini akaanza kupiga kelele. Akanipigia simu akaniambia kuna mtu alikuwa tunaomba tu hapa maombi, nikaona ameanguka. Nikamwambia sasa wewe hujijui. Ngoa hiyo kitu. Kwa sababu alikuwa hajijui. Nina mtumishi ambaye ndio sasa hivi ndio assistant wangu. Anaitwa Pastor Joshua. Wakati akiwa members wa kawaida, acha tuseme members wa kawaida. Sema amina. Walienda mahali wakaambiwa kila mtu ashike jirani yake. Walikuwa kwenye mkesha mahali. Akaambiwa kila mtu ashike jirani yake amwombee. Akasema aliposhika mtu tu hivi, pepo ililipuka akakimbia mbele yake. Nikamwambia because you don't know who are you. Sasa anza kujitambua. Sema amina. Nguvu iliyo ndani yako inaweza ikaconfess vitu vikafanyika. Hauhitaji mambo mingi.
Amen.
Usiende kuomba upate gari, una waste your time. Usiende kuomba upate nyumba, tafuta relationship na Mungu. Sema amina. Jua namna unavyomuomba, jua namna unavyotoa dhabihu zako, jua namna unavyotoa sadaka zako. Sema amina. Namna ulivyojikabidhi kwa Mungu na kujisacrifice, nguvu ambayo Mungu anachia juu yako itakuletea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu asije akakutisha akuhubiria mahubiri ya shetani. Wewe mtu akufundishe namna ya Mungu. Na ndio maana kanisa hili nalipenda. Sema amina. Nilikwambia kanisa hili nina historia yake, nimelijua kitambo. Baba yenu wa kiroho yule mkubwa, mimi nimekuwa nikihudhuria mafundisho yake mpaka akihubiri nilikuwa nachekaga tu. Nasikia mpaka unakuta nimefungua mdomo. Nimeshangaa hiyo neno inavyopita. Kwa hivyo anaweza kawa pia ni mzazi wangu bila yeye kujua. Usiseme amen.
Amen.
Wakati tulikuwa na kiu ya neno, tulikuwa tunatangatanga tukitafuta nini? Neno. Biblia inasema watu wangu wasipokula wakashiba, watatangatanga wakitafuta malisho.
Mimi niliokotea kwa kanisa la miujiza tu, huko hakuna kuambiwa neno likusaidie. Sio kwamba ni wabaya, sitaki kusema ni wabaya. Lakini ukweli ni kwamba nilipona, nilikuwa na ukimwi nikapona, lakini neno la kukupeleka mahali hakuna. Ni kwenda simama, tembea, pona hiyo. Sasa Mungu akaniambia nimeshakuponya, nataka unifahamu. Sema amina. Nikaanza mtango tango. Nilikuwa natembea pastor. We, nilikuwa natoka Dandora naenda town, napanda gari town naenda Nairobi West. Nimesikia tu kuna mhubiri nilimuona kwa TV akihubiri, nasikia na mabarikiwa. Mimi nilikuwa sitaki mambo mingi, nataka tu neno. Na lilinibadilisha kiwango cha ajabu. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Unajua watu siku hizi wakienda kanisani mpaka anaona kama akiingia kanisa fulani akikuta watu hawajaanguka, anaona hapo hakuna Mungu, hiyo kanisa inaga roho. Ingine ukienda mpaka usikie mtu akisema roho anasema, hiyo ndio utaamini. Mungu ni very simple. Mwambie mwenzako very simple. Alipokuwa akisema dunia iwepo, alikuwa tu simple. Dunia iwepo, inatokea. Ni sawa. Roho anaweza kafanya vitu vingine fulani fulani, tunakubaliana. Sema amina. Lakini venye hekima ya kimungu, lakini sio vituko. Simpige Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwe na uoga ndani yako. Usiogope mchawi. Mkristo hupasi kuogopa mchawi, hupasi kuogopa mganga wa kienyeji, hupasi kuogopa devil worship. Hata devil worship akikaa karibu na wewe, wewe kaa hapo mwambie utajua haujui. Haleluya. Unajua pastor, unaweza ona mtu amekaa hapo mbele, akiambia yule jirani yako alikaa na wewe pale ni Freemason, anahama kita anaanza kwa kule nyuma. Unauliza mama fulani, mbona siku hizi ukai hapa mbele? Aliambia yule anakaa hapo ni Freemason. Sasa wewe ndio unafaa kukimbia maana shetani. Mungu alimwambia Jacob, wewe ni rungu langu. Rungu ni kitu kinapiga. Sema amina. Sema apigwi mtu hapa kwa jina la Yesu. Mungu anakulinda. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 15. Watu wa Mungu, Mungu anataka kuone ukiwa kama Mungu. Hebu sema mimi ni Mungu. Ni ngumu kutaja. Unajua atasema hivyo, nikisema hivyo nimebeba utukufu wa Mungu. Ni Mungu alituita miungu. Kuitwa mwana wa Mungu ni maana yake Mungu aliondoa kile cheo cha kuitwa tu Mungu, akaitwa baba. Na baba ya mtoto, mtoto fanana na baba yake. Sema amina. Wamama mko hapa, niwaambie ni kitu. Ukiona mume wako labda umetoka tu ukatoka ukaingia nyumbani ghafla, kamkuta mume wako anaangalia kucha zake, anaangalia za mtoto. Anafanya hivi, anaangalia hata usitokee kuone, wewe rudi tu pole pole, mchungulie kwa mbali. Wewe unafikiri anaangalia nini? Eh? Sema amina. Biblia inasema kwamba sisi tumefananishwa na Mungu. Haleluya. Soma mtu wa Mungu. Romans inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Kwa hiyo ambavyo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Tumepatiwa hali ya kuwa wana. Sisi ni wana wa Mungu, hatupasi kuogopa tena. Biblia inasema kwenye kitabu, kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanasemaga kila siku inasemaga usiogope. Sema amina. Hata ukienda kufanya biashara ugundue hapo kuna mchawi, wacha kutetemeka. Anza kutamka maneno, mchawi lazima ahame kwa jina. Mimi nilihamishaga wengine, na pastor hapa nikisema utakumbuka. Na mtu mwingine ambaye alikuwa ni mchawi sana. Na wakati niliokoka alikuja akaniambia unajifanya umeokoka hapa, tena akaniletea na bia. Maana tulikuwa tunakunywa na bia za kitambo. Akaniambia siushike hii bia, siushike hii bia. Na mimi bado nilikuwa mchanga wa kiroho. Na mimi unajua mtu mchanga anaweza hata kukutukana. Nikamwambia ni mjinga sana wewe. Kwanza wewe ni maskini, acha nikwambie. Na hiyo pesa yako uko nayo itaisha yote. Aidha umtafute huyu Mungu mpate ama mkose, lakini nimekuombea utampata Mungu. Nakumbuka maneno hayo. Na nikakuta kako pale, nikasema kuanzia hii ukuta mpaka pale mtoni, hapa ni kwa Mungu. Kama unajua unakaa hapa wewe ni mchawi, unaondoka. Uchawi wake ulianza kuyeyuka, ukaanza kusambaratika, akakimbia. Nikaona wamama ambao wanakuja kudai madeni, wafanyakazi, kila mtu ambaye amebaki na kiwanja anasema hiki ni cha kwangu, mimi nimeteka mali yangu na mdai mshahara wa miezi sijui mingapi. Mambo ikaharibika kwake.
Siku moja akaja akasimama, kuna jina alikuwa anapenda kuniita. Mimi nilikuwa mfupi, kwa hivyo hata urefu ni muujiza. Walikuwa wananiita Kishunguruma wa Kikuyu, na kule Gikomba alikuwa anajulikana kama Kipisi. Kila Gikomba useme Kipisi, wanashajua ni nani. Sema amina. Ilikuwa kama mtu kafupi. Wakati yule jamaa alikimbia akarudi, amevaa kabuti yake sijasahau, ilikuwa nyeusi. Akaja akasimama akasema, Kipisi, kweli nimekubali Yesu yupo. Nikajua ananijua, akamwambia acha kuninjoy wewe. Wewe mjinga nini? Akaambia tena umekasirika tena. Akaniita akanipeleka mbali, akataka kaninunulia soda. Akaambia ndugu yangu nikwambie kitu. Mimi nilikuwa natembea na uchawi. Hata uchawi wangu nimetupa hapo kwa daraja la Kamkunji. Na wacha nikwambie, nilikuwa nenda kwa nyumba yangu nikakuta uchawi unapigana. Nikaenda zangu Arusha, nikakuta pesa inahama kwa draw. Ndio Mungu akaniambia yale maneno uliyemwambia. Sema amina. Akaniambia mwanangu, kuanzia leo tambua niko nawe. Ndio nikawa jasiri, nikawa kama mbogo. Pastor, ule ujasiri kwa niko nao Gikomba ni kwa sababu ya ujamaa. Nilipotamka hivyo nikasema kumbe mtu mchanga ambaye ameokoka leo hata jikulaani wrong side inakamata. Maana Mungu anataka kumkonfirmia kwamba yuko na yeye. Kwa hivyo ukiona mtu mchanga usicheze na yeye. Maana Mungu anataka kumwambia kwamba niko na wewe. Sema amina. Kumbe kweli anaponiambia nimeokoka, ameshaokoka kweli. Ameshampa Yesu maisha. Alibatizwa hata kabla yangu. Sasa hivi tunapoongea sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Sema amina. Japokuwa mali yake iliisha yote, lakini alibaki na nani? Si unaona ombi langu lilifika. Kwa hivyo wewe ni kama Mungu, usiogope mchawi. Anasema adui yako atakuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba. Biblia inasema kitabu cha Isaia 54:17. Inasema hivi: hakuna silaha itakayeinuka juu yako itakayofaulu. Na anasema huu ni urithi wa watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wewe uliyempa Yesu maisha. Kwa Ibrahim usingeweza kuingia upate ufaulu, ungeweza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amebarikiwa tayari. Ndio maana unaona hata mtu anataka kulala na mke wake inashindikana. Mpaka anaambiwa acha ujinga wewe, hebu gusa hapo uone. Watu wengine wakafanywa tasa kwa sababu ya watu ambao wamebarikiwa. Sema amina. Mwambie mwenzako halo. Ulishaona nchi nzima imepigwa utasa kwa sababu ya mke wa mtu. Mke wa mpako mafuta. Siku hizi acha, siku hizi hawaogopi, wanatongoza mpaka wake za wachungaji. Utakufa. Hujaisikia wake za wachungaji wametongozwa? Wewe hujui. Hata wangu wametongozwa. Kama hujatongozwa wewe si mzuri. Wewe si mrembo. Nikisema uzuri nitakuwa nimekosa. Na manyangumi wako hawaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwambie jirani yako usiogope. Mungu anakulinda. Kitabu cha Ayubu, tusome kitabu cha Ayubu alafu niende kwenye hicho kipengele kingine. Sasa mimi leo sitasoma maandiko mengi ili kesho tuweze kumaliza vizuri. Sema amina.
Amina.
Kitabu kile cha Ayubu ile sura ya kwanza, sura mstari wa 6 mpaka 12. Nataka mtu anisome.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mmoja mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na Yani mtiifu.
uovu.
Hebu sema mtiifu kwa Mungu wake. Sema amina. Anayeepuka nini? Uovu. Leo tuko na makanisa wapendwa, watu wameokoka, hata watumishi wa Mungu wengine wamedivorce. Alafu nashangaa Mkristo eti ameongozwa na pastor aliye divorce, atakupeleka wapi? Yaani mtu aliye divorce ukipata shida kwa ndoa yako ukienda kwake atakushauri vipi? Biblia inasema kwamba lazima ashinde kwenye nyumba yake ndio aweze kuwa mtumishi wa Mungu. Asema amina. Usiniambie pastor hujui changamoto. Mbingu hazijui changamoto yako, zinajua imani yako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ayubu alikuwa ni mtiifu Mungu mpaka anaringa naye. Shetani ni mtumishi wa Mungu.
Hapo mmenyamaza. Ukitaka kujua ni mtumishi, Mungu akitaka kutumia mtu anaweza tumia mtu yeyote, hata mlevi. Kwa hivyo hata shetani pia Mungu humtumia. Kwani shetani alifuata Mungu ama ni Mungu alimuita? Unafikiri alimuita kufanya nini? Alikuwa anampa kazi. Alikuwa anampa utumishi. Alikuwa ameandaa mtihani wa kupeleka kwa Ayubu, na anayefaa kupeleka huo mtihani ni shetani. Sema amina. Malaika hawezi kuletea mtihani, anayeleta ni shetani. Kwa hivyo wakati mwingine acha nikwambie, kama hata shetani asingekuwepo leo, wanadamu ni wabaya kuliko shetani. Maana kama shetani asingekuwepo, wengine hata mngemfuata Mungu. Ni kupigwa tulipigwa tukaja kwa Yesu. Ah, jamani, si ni kweli? Kama sio ukimwi ningemjua Yesu? Nisingemjua. Mimi nilikuwa na ukimwi ulinitesa. Nilikuwa na vidonda mwili mzima, mwili umegaragaza. Nikaamua kwenda kumpa Yesu maisha, sio nipone, nisamehewe. Maana nilikuwa naamini Injili. Hata kama nilikuwa naikataa. Nikaona kuokoka ni kugumu, lakini wakati nipata shida, pesa imeisha, nimeenda mpaka waganga, imeshindikana. Nikaamua kwenda kumpa Yesu anisamee tu, nisiende jehanamu. Sema amina. Nani alinisukuma nikaenda kwa Yesu? Ni shetani. Kwa hivyo yuko kwa hivyo ukisema ni mtumishi si makosa. Hakuna kitu kisichokuwa mtumishi wa Mungu. Hata hii miti ni mtumishi. Hii speaker ni mtumishi wa Mungu. Everything. Maana vyote vimetokana na yeye. Unajua kusema shetani mtumishi, hata atasema huyu pastor anasemaje? Ni mtumishi lakini muasi ambaye hawezi kusamehewa. Lakini atatumiwa. Maana Mungu akitaka kukutumia na hujaiona pastor mzinzi na anaombea watu wanapona. Wangapi wanajua hilo? Ndio maana nasema usipime mtumishi yoyote kwa karama aliyo nayo. Maana karama Mungu yuko na staili yake. Mungu si kama mwanadamu eti akikupa kiatu leo, amekupa hii koti, mkakosana anakuambia leta ile koti yangu. Mungu anaweza kuwa ndani yako, ukalia naye akakupa karama mingi kabisa. Mkikosana anaondoka, anaacha karama. Utaambia wagonjwa toka pepo na itoke, lakini wewe mwenyewe mbinguni ukanyagi. Ndio maana kitabu cha Matthew chapter 7 from 21 inasema kwamba si wote waniitao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni, bali ni wale wafanyao mapenzi yangu. Wengi watakuja wakisema tulitoa mapepo kwa jina lako. Walikuwa na karama without Holy Spirit. Kwa hivyo kuwa na karama si Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa na nena na lugha lakini Mungu hayupo ndani yako. Maana Mungu akagi mahali pachafu. Roho Mtakatifu anakaga mahali patakatifu. Sema amina. Leo hii unaweza kuta mtumishi ni mzinzi, mzee wa kanisa ni mzinzi, mama wa kanisa na mpango wa kando. Sisi wote tuko hapa, lakini si wote watakao kwenda mbinguni, lakini nakuombea ufike mbinguni. Sema amina.
Amina.
Kwa hivyo usije ukapima mtu na karama aliyo nayo. Karama ziko kila mahali. Hata kuna watu hawajaokoka na wako na karama. Ninyi hamjui. Kuna watu hawajaokoka wana karama, naweza kuambia kitu na ukakiona. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako umebarikiwa. Mwambie tena umebarikiwa. Kwa jina. Kwa hivyo Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Hebu tuendelee pale. Anasema
mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Mungu, anamcha Bwana bure?
Na kusema,
Mstari wa 10. Wewe ukumzingira kwa ukingo wa pande.
Sikiliza, ukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Next, mtu wa Mungu. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse yeyote alionayo, naye atakufukuru mbele za uso wako. Shetani alijuaje amelindwa? Ndio maana Mkristo aliye na Mungu, shetani hana authority juu yako asiporuhusiwa na Mungu.
Amen.
Hana uwezo wowote, hata kukunusa tu hivi hanaga.
Yes.
Lakini wewe unaweza ukamfungulia mlango. Nasoma huwa napenda kulifundisha linalosema zijue mbinu za shetani anazotumia ili kupata uhalali wa kukupiga. Kwa hivyo alitaka tu aende aruhusiwe kwenda kumchokoza Ayubu. Na Mungu alikuwa anampatia, anamwambia Amina. Ayubu aliombewa na kila mtu, ilishindikana. Ndugu zake walikuja akamwambia, tuambie, usijifanye ni mwenye haki kuliko Mungu. Kuna kitu umetenda wewe, tueleze. Jamaa kaona wananitabisha hawa, kasema niacheni, mtetezi wangu yuko hai, hatimaye atasimama juu ya nchi, atanitetea. Ni Wakristo wangapi leo wanaweza biashara zao zimechomeka, anaingia kwenye ibada anasema, Bwana ulinipa na ukachukua, jina lako libarikiwe. Ni Wakristo wangapi leo unaweza fiwa na mume wako, leo hii ukiwa na majonzi unaingia kanisani unasema, Bwana ulinipa huyo mume na ukachukua, nitakutukuza tu Bwana. Ni Wakristo wangapi leo? Wakristo wengi wanapiga makofi kwa sababu ya vitu walivyo navyo, vikiguswa wanaacha Mungu. Sema amina. I tell you, imani yako inapimwa kwa namna nyingi usiyoielewa. Haleluya. Imani hujaribiwa. Ndio maana nikakwambia kuna kitu kinaitwa punish na kuna test. Punish huwezi kuishinda, itakushinda, lakini test utaishinda, kwa sababu Mungu anaileta kulingana na kiwango ulichonacho cha imani. Anasema kwenye kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 verse 13, hata achilia jaribu ambalo linapita kiwango chako cha kibinadamu, atakuwa ametengeneza na mlango. Kwa hivyo hata kama shetani alitumwa kwa Ayubu, Mungu alikuwa ameandaa mlango wa Ayubu kuchomoka. Si useme amen. Kwa hivyo Ayubu alikuwa amelindwa, shetani alikuwa hana uhalali. Kwa hivyo kile ambacho shetani alikwenda kufanya, pamoja kwamba dunia iliona kwamba amepigwa, mbingu zinasema Ayubu hajapigwa. Watoto wake wazuri wamekufa, mpaka mke wake akamwangalia akasema, we na kiongokega we kweli we ngui yeno unasema Mungu Mungu. Sema amina. Mungu gani unahubiri wewe? Hey, Mungu Mungu Mungu, angalia hata vile nimekaa feki, watoto wangu nimezaa saba wamekufa, mali zako zimechomeka, mashamba. Sasa hivi uko madhabahuni unajikuna, vidonda vimejaa kila mahali. Mungu Mungu, tukana Mungu ufe. Ayubu akamwambia, umeongea kama wanawake wajinga. Kama Mungu ameruhusu mazuri mazuri na akaruhusu mabaya, ana haki hiyo, anastahili kuabudiwa. Mungu haitwi Mungu kwa sababu unaishi maisha mazuri, haitwi Mungu kwa sababu una ndoa nzuri, haitwi Mungu kwa sababu una magari. Hata usipokuwa na magari atabaki kwa Mungu. Si useme amen. Kwa hivyo Ayubu akasema, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu akamwambia, akasikiliza. Biblia inasema kwamba katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mara ngapi unamwaza Mungu kwa ujinga mpaka unafika mahali unasema hivi, kwa nini mimi? Kwani unataka iende kwa nani? Shasikia mtu anakuambia kwa nini Mungu ameruhusu kwangu? Ulikuwa unataka iruhusiwe wapi? Biblia inasema kwenye kitabu cha nini? Yakobo, James. Unajua natafuta ile lugha mtaijua. James chapter 1 verse 2. Nasema furahini mnapoona test. Test ikitokea furahi. Sema amina. Ukiona umepata shida na haishi, uliza kwanza nafsi yako. Maana huwezi ukadanganya nafsi, huwezi kudanganya shetani, na huwezi ukadanganya Mungu. Nafsi yako ikikwambia mimi niko okay kwa Mungu, don't worry, don't fear anything, wait. Sema amina. Hata kama umeombewa, umetoa sadaka, umefanya chochote, hakijafanyika jambo, just wait. Mungu wako anakuja. Alimwambia Joshua, sitakuacha wala sitakupungukia mpaka mwisho, niko pamoja na wewe kila everywhere you are, everywhere you go, God is in you. Sema amina. Sema Mungu ako ndani yangu.
Mungu ako
Baraka ya Mungu inakulinda. Sema amina. Pigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Ndio maana kitabu cha Zaburi ile sura ya 90, nafikiri kama sio 91, kama 91 kama sijakosea, kuna mahali Biblia inasema kwamba hata kama magonjwa yatatajwa, tauni itatajwa, utaona makumi elfu akianguka kando yako, lakini wewe tauni haitakaribia kwenye nyumba yako. Mabaya hayatakugusa. Mungu atatuma malaika wake wakulinde usije ukajikwaa. Sema amina. Anasema kwa sababu amekaza kunipenda nami nitamwokoa.
Amen.
91. Thank you. Hiyo ndio kitabu nilikuwa nakisimamia wakati wa corona. Mabaya hayata nipata. Hallelujah. Number 3, inakupa kutawala na kumiliki. Just right. Andika mahali. Inakupa just written ama ni right? Written. Si sawa eh? Ni wewe nikienda broken shauri yako utaelewa tu.
Si unajua hata ukiongea lugha yangu kama hujui, mimi nitajua kile unamaanisha. Sema amina. Siku moja mzungu alitembea kwangu nyumbani, nikamwambia you know I don't know English. Sasa sijui tuta communicate aje. Akaniambia no, you know, just speak. Nami nikaanza kakoroga maharage, nikaweka sukuma, mimi sitaki kujua. Atajaza mwenyewe, anabaki tu yes yes yeah. Kujua kizungu sio kuwa na elimu. Mtu asije kudanganya. Kuna mtu hajui kizungu lakini ni profesa. Nenda China. Kuna maprofesa hawajui kizungu, hawajui Kifaransa, wanajua lugha ya China peke yake. Nenda Tanzania, kuna watu ambao wanajua Kiswahili peke yake lakini maprofesa. Kwa hivyo elimu sio lugha sio elimu. Usijivune kwa kujua lugha. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kwa hivyo inakupa nguvu ya kutawala. Tumeona pale Ayubu alililo. Simeshasikia hapo kwamba alikuwa na lilo kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamtii nani? Mungu. Na Biblia inasema kwamba baada ya kushinda, nimalizie hapo msije nikakuacha hewani. Mungu alimrudishia Ayubu vitu vyote. Ukisoma kitabu cha Job chapter 10 verse 42. Nasema alimrudishia double double. Nikupe siri, kama uko hapa na umeomba vitu na vijafanyika kwako, si kwamba Mungu hasikii. Anakusikia vizuri sana. Si kwamba Mungu amekuacha. Usije ukakufuru ukasema mbona Mungu ameniacha. Alishasema sitakuacha wala sitakupungukia. Ni guaranteed. Ahadi za Mungu ni amina na ni kweli na ni hakika. Kwa hivyo ikiwa hajajibu yeye na wewe uko na njia zake vizuri, usiwe na wasiwasi. Just wait. Kuna wakati wa nini? Wa Mungu. Salamike mimi sijaolewa, salamike mimi sijaoa, mimi sina kazi. Wakati ukifika, kila mtu atajua Mungu alikuwa amekuwekea stock. Alikuwa anangojea wakati wake ufike ambao ni sahihi. Sema amina. Namba tu nimesema inakupa kutawala na kumiliki. Hebu tusome kile kitabu na kitajataja saa zote. Kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza anzia mstari wa 26. Mtu wa Mungu, nataka ujiamini. Baraka hizi hazitakuja kwa kukwambia tu pokea tu, hata vile unavyoamini zimeshaingia tayari. Zingine zilikuwepo ni kufufuliwa. Asante pastor. Umesema nifanyaje? Ni kufufua. Yaani kuna kitu umebeba na ujui. Hakuna kitu kibaya kama una dhahabu na ujui kama una dhahabu. Unatembea na ndio maana sisi wa Afrika tuna utajiri ambao tunaweza tukasaidia mpaka wazungu. Lakini sisi ndio tumekuwa ombaomba kwa nini? Kwa wazungu. Na utajiri ni wetu. Hivi nani anajua, nani anaamini kabisa kwamba hakuna nchi tajiri? Hakuna nchi ambazo zina utajiri kama Afrika. Hakuna. Kaulize utajua. Hizi mabomu unaona zinatengenezwa, vitu vyote vizuri vinatengenezwa, vitu vya kutengeneza vinatolewa Afrika. Wazungu wametumia tu ujanja wa akili yao, wakatufanya kuwa watumwa, tukakuwa wajinga. Marais wetu wakienda kule wanaomba tu mikopo, wakati tuna uwezo wa kusaidia hata wazungu. Biblia inasema jinsi mtu aonavyo ndivyo alivyo. Sisi si masikini. Never, kataa. Wewe si masikini. Usiangalie umezaliwa kwa background yako, sijui hakuna babu ya babu ya babu yako hajajenga, hajakanunua gari. Wewe utanunua gari, hata ndege utanunua, na viwanda utajenga. Sema amina. Na kama ni huduma utajenga, utakuwa na huduma za ajabu zitakazowashangaza wengi. Ndio maana akasema jana hapa mtaweka mpaka underground. Sema amina. Mwambie mwenzako inawezekana.
Inawezekana.
Saa ingine mnachukua ka video unaenda nako nyumbani. Singoje ile ya pasta ameweka. Unachukua ka video unaenda kukaeka nyumbani. Nasema wakati pasta alisema hii kanisa ilikuwaga hivi. Siku itafika utashangaa. Na neno la Mungu ambalo ameweka ndani yangu, nimeambiwa nikwambie ya kwamba hapa patakuwa sipa. Na nilianza kupaona kitambo. Si pa kawaida. Na tutaenea. Sasa hivi Wafilisti lazima waende waache watoto wa Mungu.
Jina la Yesu.
Sema Wafilisti wote wataenda.
Wote wataenda.
Kwa jina Kanani yako. Hii ndio Kanani yenu. Hapa ndio mtakuja mbarikiwe. Watoto wenu na wajukuu wenu watabarikiwa hapa. Kwa jina, sema amen. Hiyo inawezekana. Okay. Tusome hapo. Nasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alafu kuna kitu moja nataka uelewe, mwanadamu huwa hafi. Mwambie jirani yako mwanadamu huwa hafi.
Mwanadamu huwa hafi.
Mwambie jirani yako wewe si wewe. Hebu shika mkono wako sema mwili wangu. Hivi unajua nani anaongea?
Nawauliza swali, nani anaongea? Si unasema huu mkono? Maana huu mkono una mwenyewe. Nani mwenyewe? Anaongea ni nani? Mwanadamu ni spirit. Mwili si kitu. Hii ni nyumba tu. Inaweza ikakaa Mungu ama ikakaa shetani. Nategemea wewe umekaribisha nani. Na shetani haingiaji kwa lazima, hata Mungu haingiaji kwa lazima. Ni maamuzi ni yako. Ukiamua kukaa na shetani utakaa na nani? Ukiamua kukaa na Mungu utakaa na nani? Hata shetani huwa, ndio maana shetani akitaka kunasa mtu, anaweka kadada tu kanisani kanavaa miniskirt. Kakitembea tu hivi, wewe ukiangalia tu hivi unasema, "Ai, kadada ni kazuri." Ukishasema hivyo tu tayari shetani amepata mlango. Maana hawezi kuingia by force. Ndio maana tunasema hata makanisani kuna maagent wa kuzimu wanaingia kanisani pasipo wa kujua, ni wa kusaidia. Ukiwauliza nakwambia Mungu angaliagi mwili, anaangalia roho. Kitabu cha Timothy chapter 1, chapter 2, First Timothy chapter 2 verse 9. Nasema mwanamke ambaye anaukiri uchaji wa Mungu avae mavazi ya kuficha mwili wake. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema mwili wako si mali yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda hapo nitakuonyesha. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hebu sema kutawala. Akasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu aliwapa uwezo wa kumiliki. Ndio maana unaona Mungu wakati mmoja anakuja kumpatia Adam ka homework kadogo tu, anamwambia wewe ita wanyama majina yao. Kwa hata tu kujua kama kanajielewa. Mungu alipoumba dunia, kuna watu wanasema tumetengeneza magari kwa sababu tuko na shida. Ndio maana lazima tuwe na magari ya kutupeleka mbali. Na ile gari ilikuja kumchukua Elia, huko mbinguni kuna shida. Si kuna gari lilitoka kwa wapi? Ama si Biblia inasema hivyo? Gari la nini? Mungu alipoumba hii dunia akaweka lami, akaweka chuma, akaweka simiti, akaweka kila kitu, kila kilicho kizuri. Akaweka wanyama wazuri, akaweka miti mizuri. Sema amina. Mwanadamu amiliki. Kwa hivyo utawala ulipotea pale kwenye bustani ya Eden baada ya Adamu kutenda dhambi, kwenda kinyume na agizo la Mungu kwa kumsikiliza mkewe. Ndio mimi nasemaga wanawake wana neema kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Shetani alikuwepo wakati Adam alikuwa ameumbwa miaka mingi si chache, ni vile Biblia haituelezi. Kitambo Mungu aje realize aseme hawa watu, huyu mtu amekaa peke yake, wanyama wako wawili wawili watatu, lakini huyu yuko peke yake, tumfanyie mtu kwa mfano we nani, tumfanyie mtu wa kufanana na yeye. Huyu jamaa alikuwa amekaa. Na wakati mwanamke alipoumbwa tu, shetani alijua mwanaume hana uwezo kwa mwanamke. Wamama niwape siri, Mungu amewapa neema ya kulinda ndoa zenu na kujenga. That's why Biblia inasema kwamba mwanamke atajenga nyumba yake kwa mikono yake. Umewahi kujua kwa nini haijasema mwanaume? Mwanamke ana uwezo wa kumweka mwanaume mfukoni akatembea naye. Mbona mmenyamaza? Ni kama siongee kitu cha maana. Vile unaongea. Nilisikia apostle fulani akisema kwa TV, Mungu awasaidie wanawake wa Nairobi, mwanamke wakikamatwa na wanawake wa Mombasa, mume wako akikamatwa na mwanamke wa Mombasa wamepotea. Maana kule unajua kusema mume wangu. Kiingia na kunyang'anya koti, anakuambia kaa hapo. Sasa jamaa aliambiwa, je, unanipenda? Si ukule tu sweetie, si ukule tu jamani, kula tu. Si unajua nakupenda. Jamaa si kwamba alikuwa amekaa naye siku moja, amekaa naye siku zote. Lakini vile aliongeleshwa tu maneno malaini, vile aliongeleshwa tu vizuri, miguu ikalegea, akasikia oh, acha nikule. Akasema potilia mbali, nimeambiwa nikula ili tunda nitakufa, lakini juu yako kufa na nife. Ndio hapo nasikia mwanaume anakuambia niko tayari kufa kwa ajili yako. Uliza Samson. Samson alikuwa na siri. Wasomi, watu ambao ni werevu, walijaribu kutafuta namna ya kutoa siri yake, ilishindikana. Alipoingia kwa mwanamke tu, Wafilisti wakajua kiboko yake ni mwanamke. Simfanye hivyo kwa waume zenu. Mbona mzee akitulia? Sema amina. Tatizo hiyo shida inaendaga hiyo inaenda kwa uovu. Mwanamke akiwa na mpango wa kando, akipigiwa simu najua ni mpango wa kando. Hey, sasa najua na sita. Lakini akipigiwa na mume wake, ah, wewe si useme. Si kwani wewe hujui? Kwani wewe hujui nimeenda kazi? Wewe acha kunisumbua. Ah, tigana na wewe. Atufundishi ndio tuachie hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Akaambia wakatawale. Hebu sema kutawala na kumiliki. Mungu alikuumba umiliki. Nguvu ya baraka inakufanya uweze kumiliki. Yaani hautamilikiwa, utamiliki wewe. Sema amina. Tukisoma kile kitabu cha Deuteronomy 28, kuna mahali Biblia inasema hautakuwa chini, utakuwa juu. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Utatawala mataifa mengi. Sema amina. Utatawala malango ya adui zako. Kuna mahali Ibrahim alitii Mungu baada ya kuambiwa akatoa Isaka. Baada ya kumtoa, malaika alimtokea akamwambia, kwa kuwa umesikia sauti ya Mungu, amejua sasa hivi unamtii. Na kwa sababu umemtii, Mungu atakubariki kama mchanga wa bahari, na wazao wako watatawala malango ya adui zao. Ndio sisi wazao wake. Kama unataka kujua sisi ni wazao wake, fungua kitabu cha Galatia chapter 3 anza 26, ndio ujue wewe ndio utatawala malango ya adui zako. Usiwe na wasiwasi. Soma tumalize. Kitabu cha Galatians chapter 3 verse 26 mpaka 29. Galatians. Haya, acha niendelee mimi kusoma. Nasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Twende mbele. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hakuna Myahudi wala Mgiriki, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna mwanamume wala mwanamke. Mbona kajamaa kameenda tena haraka? Si mtu anisomee tu kama inatuchelewesha hapo. Anasema wala mwanamke. Maana ninyi nyote mmekuwa wamoja katika Kristo Yesu. Endelea. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abraham na warithi kulingana na ile ahadi. Alimwambia Abraham, mataifa yote watabarikiwa kupitia wewe. Ndio sisi tuliokolewa, tukampata Kristo, tukabatizwa, tukazaliwa mara ya pili, tukaunganishwa na Abraham. Sisi ni Waisraeli katika spirit. Tumebarikiwa. Sema nimebarikiwa kwa jina Yesu. Alifanyika laana. Soma kitabu cha hicho hicho 3. Hiyo hiyo 3. Ngoja nikupeleke hapo. Hiyo hiyo 3. 3:10 mpaka 13 kama sijakosea. Hallelujah. Endelea mbele kidogo sasa hapo. Toka hapo nenda mbele. Nenda tena mbele. Nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Endelea. Ili kwamba baraka ama baraka ya Abraham iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Just believe. Wewe ni mtoto wa nani? Wa Abraham kwa imani. Sema kwa imani. Kwa jina. Kitabu cha Efeso chapter 7 from verse 7 mpaka chapter 1 verse 7 mpaka 11. Mkumbuke hata kitabu cha Joshua ile chapter 1 verse 3, Mungu alikuwa anaambia Joshua. Soma pale mpaka ule mstari wa 5, anamwambia mahali popote miguu yenu imekanyaga nimewapa ninyi. Kwa wale ambao hawamjui Yesu, kuna kitu moja hawajaijua. Kukaa huko duniani bila Yesu ni shida sana. Shetani akitaka usimiliki kitu, ndio maana ukikanyaga mahali hivi. Sisemi wewe umeokoka, usiwaze huko. Sema amina. Akitaka usimiliki kitu, ana make sure umekanyaga mahali, unachukua udongo anapeleka kwa mganga kienyeji. Ama kitu umeshika, mafanikio yamewekwa kwenye mikono yako. Ndio maana Biblia inasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Sema amina. Lakini ukishaokoka wewe hata ukikanyaga mahali wacha wabebe. Wewe hata usijali. Alafu mimi nikisikia mtu amekuja kubeba mali nimekanyaga ama amebeba hata nguo yangu ya ndani, nitafurahi. Wacha apeleke. Itawakisha moto kwa mganga. Lakini kuna mtu hapa akisikia nguo yake imepotea mpaka kwa pasta kesho. Pasta, nguo yangu ya ndani ilipotea. Sinaona kama ilipelekwa kwa mchawi. What's wrong with you? Nani ako ndani yako? Mwambie jirani yako nimebarikiwa. Soma hapo. Tuna maandiko mengi ya kusoma hapo lakini tutayamalizia kesho. Si ni sawa wapendwa? Amen. Kitabu cha Joshua chapter, sorry, Ephesians chapter 1 verse 7 mpaka 11. Na mkumbuke kitabu cha Colossians chapter 1 verse 13 nasema Yesu alitukomboa katika ulimwengu wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema sisi ni taifa la kikuhani, la kifalme, taifa takatifu la Mungu. Yaani wewe umebarikiwa. Sema amina.
Amina.
Soma. Wewe andika tu hiyo nimekwambia, mimi nataka tusome ile.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sasa na wingi wa neema yake. Endelea mbele. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake kulingana na radhi yake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo tumeletwa katika madaraka, mamlaka, nguvu ya Mungu. Sema amina. Si tutaendelea hapo kesho kidogo ndio tumalize na hiyo ingine. Hala, tusimame. Mungu wetu ni mwema. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Simama tu na miguu yako. Tamuita tu mtumishi wa Mungu. Tafadhali karibu sana. Karibu tu mtumishi, nipatie tu nafasi kesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimeongea tu hivyo na ukaamini imeenda hivyo. Ile iliyokuwa mbaya imebaki ya Mungu. Sema amina. Kesho tutamalizia. Hata kama kuna karoka amejificha ndani ya mtu, lazima kamwachilie kesho. Sema inaenda hivyo. Wanasema hiyo imeenda. Kwa jina, may God bless you so much.
Amen.
Amen.